Yeah.
Kama jana kule ilivyotokea Misri kule, maajabu yalitokea.
Maajabu gani Misri yako?
Trezeguet ya
Trezeguet kiongozi wetu sisi au?
Trezeguet wa Ahli.
Ah, unazungumzia mechi ya Yanga?
Eh.
Sasa Yanga kufungwa mbili na Al Hilal na Al Ahly ni maajabu?
Ahli
Ni maajabu kweli?
Ah, kumbe sio maajabu.
Ah, jamani tafadhali jamani, jamani
sio story.
Walikuwa wanajiamini sana.
tafadhali bwana. Labda nyinyi, mimi kwangu sioni ajabu kwa sababu sioni ajabu kwa klabu yoyote hapa Afrika itakayofungwa na Al Ahly. Sioni ajabu. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze tu Yanga kwa kufunga goli chache. Mbili chache sana kwa Al Ahly na kwa kuangalia historia yao. Unajua walikuwa wakienda kule wanakula 4, 5, miaka mingi, kwa miaka mingi ilikuwa hivyo tu.
Tano hamsa.
Kwa hiyo safari hii wamejitahidi sana na ni mwanzo mzuri. Na sisi tunajifunza kutoka kwao. Tufungwe na sisi kama mbili, tukienda kama kule yani. Mbili tutajifunza kutoka kwao.
Kwa hiyo Zaka, ile mlitegemea ni kwamba Young Africans hawezi kupata matokeo kwa Ahly.
Yeah. Kwangu ingekuwa maajabu kama wangeshinda. Hakuna timu ya Tanzania ilishaenda ikashinda kule. Unafahamu eh? Hakuna. So ingekuwa ajabu kama ingekuwa timu ya kwanza kushinda. Lakini tunawapongeza, wamecheza vizuri sana. Walikuwa na mpango mzuri sana wa mechi na ni individual brilliance ya Trezeguet nadhani inaweza kawa iliamua matokeo. Lakini kwa ujumla timu kama timu hakukuwa na tofauti kubwa sana kati ya Yanga na Al Hilal kwa ujumla, ukiacha ubao wa matokeo na zile individual brilliance zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi nawapongeza na kama mashabiki wa Yanga wameumia sana, wanaweza
Ah, wameumia sana.
tutawapoza kesho sisi inshallah tutacheza mchezo mzuri, tutashinda, wafurahi. Tuko pamoja kwa sababu timu za Tanzania zinapocheza tunacheza wote. Kwa hiyo wakati wanacheza jana tulikuwa nao na tunaomba na wao wawe na sisi kesho inshallah Tanzania ishinde.
Mtawafariji.
Na mnatamani muwe timu ya kwanza kwenye hizi mechi za tatu hizi, muwe timu ya kwanza kushinda kama leo ikishindikana pengine, kwa sababu leo pia kuna mechi.
Sio kitu kikubwa sana kwamba eti utakuwa timu ya kwanza kushinda kwenye mechi day 3, sio kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa si tushinde kwa sababu wenzetu wameshashinda na situation ambayo sisi tunaipitia kucheza mechi mbili za kwanza bila kushinda, hata wenzetu wameshapitia huko nyuma na waliweza kuovercome hiyo. Na sisi kama tunaokuja tutajifunza hivyo. Na nakumbuka nadhani kama misimu miwili iliyopita Simba iliwatokea hii. Wakageuzia matokeo yao kwa Waganda. Unajua ndio Waganda hapa Afrika Mashariki. Inawezekana sisi tukageuzia hapa Afrika Mashariki. Sisi Afrika Mashariki ni ndugu.
Na wao pengine leo wakageuzia leo kwa Esperance de Tunis.
Inawezekana kwa sababu kila kitu kinawezekana. Hawa Nairobi tunaocheza nao sisi hawa walikwenda kule kule Tunisia wakaitoa Entente Sportif. Etoile du Sahel. Wakaitoa kule, sio unaona? Wakaitoa kule kule kwao. Kwa hiyo inawezekana Simba akaenda kule akashinda, sio ajabu sana. Na ni kwa sababu hii ni hatua ya makundi, lakini Simba tayari alishaenda kule nani, kuna mwaka alikwenda kule kule Tunisia, alifungwa lakini alifuzu. Alifuzu. Nakumbuka huko alifunga goli moja la ajabu sana. Na kwa hiyo inawezekana chochote kikatokea na wenzetu wana uzoefu mkubwa sana. Shida inakuwa sisi ambao hatuna uzoefu na ndugu zetu Singida, nadhani dua ndio ziwe nyingi zaidi.
Maombi ya kutosha.
Maombi yawe mengi sana kwetu.
Zaka, kuna utaratibu ambao ulikuwa zamani kwamba timu inapotoka ya Tanzania inalalamika imefanyiwa figisu, kuna hichi na hichi kimetokea. Wewe vipi timu ilipofika hapa, kuna changamoto yote imejitokeza kwenye upande huo, labda kuna chochote? Lakini pia hilo la kwanza, la pili pia kuna leo kesho ambayo ndio mchezo, mmejiandaa vipi kuhakikisha mnachukua alama ambacho huenda labda hamkikuifanya kwenye mechi zilizopita? Leo mnaweza mkaanza kuokota pointi ama alama. Kipi ambacho mmejiandaa haswa tofauti na mechi zilizopita?
Okay, nianze na figisu. Kwa kweli hapa sisi tumepokelewa vizuri sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana Nairobi. Nadhani inawezekana tungekuwa na wakati tusingekuwa na wakati bora kama huu hata tungekuwa Dar es Salaam. Inawezekana kwa namna ilivyo. Labda tukiwa Chamazi kwa mfano, kambi yetu iko pale pale uwanjani. Kwa hiyo tuko ndani, hatutoki na hatukutani na mazingira mengine. Hebu tufanye kwamba tungekuwa Dar es Salaam alafu tunakaa labda Kariakoo, timu iko Kariakoo alafu inafanya mazoezi Chamazi. Nadhani hapa katikati lazima tungekutana na kitu chochote kile. Najua mpira wa Tanzania ndivyo. Kwa hiyo sisi tumeenjoy sana kuwa hapa na niwapongeze wa Kenya kwa ujumla. Ni marafiki wazuri sana, ni ndugu, tumekuwa ndugu si kwa miaka mingi sana. Unasema hizi hisia za mpira zisiharibu ule undugu wetu ambao tumekuwa nao miaka mingi sana na tumeshikilia hapa. Utani kawaida, mnakumbuka wakati wa CHAN tulikuwa tunataniana sana na tunaisubiri ile mechi aliyosema Benni McCarthy kati ya Taifa Stars na Kenya, lakini nasikia aliogopa baada ya kuona Stars kule kwenye AFCON akaogopa akasema ule mpango nimegairi. Aligairi McCarthy. Lakini kimsingi tumeishi vizuri, hakuna shida yoyote hadi sasa.
Nikija kwenye swali lako la pili, tunafanya nini, labda tumejiandaje kuhakikisha tunakifanya sawa safari hii kuliko ilivyokuwa kabla? Mimi nadhani kufunga goli tu, kwa sababu huko kabla tulicheza vizuri kuliko wapinzani wetu. Mechi zote ambazo hatukushinda zote tulicheza vizuri kuliko wao, lakini hatukuingiza mpira wavuni, kwa hiyo katuhukumu. Nadhani safari hii tutajitahidi tufanye hivyo. Kule Zanzibar na Wydad tulifunga goli na lilikuwa halali. Kwa tumejipanga vizuri sana hadi sasa katika nyanja zote mbili, kwa maana ya uwanjani kocha na wachezaji wake, na nje ya uwanja viongozi na mambo ya kitaratibu zile za kimchezo, logistics na nini. Hadi sasa kila kitu kinakwenda vizuri, tunajitahidi kuimarisha nguvu ya jukwaani na kundi kubwa la Watanzania wanaoishi hapa walikwenda ubalozini kuonesha nia ya kutaka kuja kwenye hii mechi. Wengi walikuwa wanapata shida ya namna ya mauzo ya tiketi inavyokuwa nini. Kwa hata sisi tukawasiliana na klabu au wapinzani wetu namna gani tiketi zinaweza kuwa rahisi kwa hao aina ya mashabiki. Of course na wao wametupa ushirikiano mkubwa sana. So mashabiki wote wanaokuja hapa tiketi wanazipata kwa urahisi, na inshallah tutakuwa na Watanzania wengi sana jukwani, na wale ambao wanakuja leo kutoka Dar es Salaam na wenyewe wanakuja kuungana na wanaokuwa hapa wanaoishi hapa kila siku. Bila shaka tutakuwa na mchezo mzuri. Tutakuwa na nguvu kubwa ndani ya uwanja kwa wachezaji 11 na wale wa 12 wanaokuwa jukwani.
Sawa, michezo miwili mmecheza bila kukusanya alama yoyote Zaka. Pengine mchezo wa kesho morali ikoje kwa upande wa wachezaji lakini pia na timu kiujumla?
Uzuri wake ni kwamba tuna mwalimu ambaye anajua kushusha pressure. Ni pressure hivi ni nini? Pressure.
Pressure.
Mwalimu anasema aina yake ya ucheza, yeye anavyochukulia mpira ni pleasure.
Sio pressure.
Pleasure. Sio play, sio pressure au
Yeah. Yeah, ni
Yeah, uko sahihi.
nini?
pleasure.
Ni sio nini?
Sio pressure.
Sio pressure. Okay, sio pressure. So pleasure not pressure. Na hivyo ndivyo anafikisha ujumbe wake kwa wachezaji na wachezaji wanaipokea hiyo. Kwa hiyo kupoteza zile mechi mbili za kwanza hazitingishi sana nyoyo za wachezaji, kwa sababu focus inabaki kwenye mchezo unaokuja. Mchezo ukishaisha umeisha, hauna ya macho unaweza kubadili hata kama uliukosea. Kikubwa ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi ili sasa usije kurudia makosa kama yale kwenye mechi inayokuja. Na kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na mazoezi yameenda vizuri, tutakwenda kurekebisha makosa kwenye mchezo wa kesho, na inshallah tutaanza kukusanya alama na tutaangalia hizo mbele hizo alama zitatusaidia nini.
Kwa mashabiki ambao wanatoka kutoka Dar es Salaam, lakini pia hapa wapo mashabiki ambao wanaitakia mema Azam FC. Hii inawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo kama huu muhimu?
Bahati nzuri sana hapa Nairobi sisi ni maarufu kuliko Nairobi United kabisa, kwa sababu umekuwa shahidi eh?
Sure. Shahidi mimi. Nimetoka town kule, nimekutana na mama na mtoto amevaa jezi za Azam FC.
Basi tuna legacy kubwa sana hapa. Wewe utakuwa shahidi mzuri sana, balozi mzuri sana kwetu. Sisi hapa tumekuwa tukisaini wachezaji wakubwa sana wa Kenya wakichezea vilabu vikubwa kabisa, Gor Mahia, Tusker, Leopards, Sofapaka na nani kwa miaka mingi. Kwa hiyo tumekuwa maarufu hata kabla hii timu haijaanzishwa, tukawa tayari tunajulikana hapa. Kwa sababu wale wachezaji waliokuwa tukiwasaini walikuwa maarufu sana hapa na walikuwa na kundi kubwa la watu wakiwafuatilia. Kwa hiyo wakaanza kuiona Azam FC timu yao ya pili nje ya timu zao za hapa kwao Kenya. Kwa hiyo hiyo tutategemea kuiona kesho pia, na itatusaidia sana jukwaani kuhakikisha kwamba kuna hapa morali wachezaji wetu na kutupatia ushindi.
Kwa mtu ambaye anaamini sio Azam wa kwanza ni wale wa Kariakoo, hiyo perception kwako ipo hivyo ama unaamini nyinyi ndio wa kwanza kuliko wale wa Kariakoo hapa Kenya?
Wa kwanza kufanyaje labda?
Kwa maana kuwa na idadi kubwa ya mashabiki.
Sina kipimo. Mimi ninavyoongea kwa kulinganisha na Nairobi United. Kulinganisha na wengine, na sasa nikasema kitu hapa watu kwa sababu si hapa shabiki wetu tuna tawi moja tu hapa. Mwenyekiti wetu wa tawi letu la hapa anaitwa Trezeguet.
Okay.
Sasa naweza nikasema watu ikawakera, unajua eh?
Hivi kwa mwenyekiti hapa anaitwa Trezeguet?
Mwenyekiti wa tawi letu la Azam FC mashabiki hapa Nairobi anaitwa Trezeguet.
Okay.
Trezeguet ni maarufu wa muda mrefu tu. Sasa usitake unipeleka peleka huko alafu unaona ndio maana sipendi. Kwa hiyo tuzungumzie tu ya kuhusu Nairobi United. Toa hii nini sijui. Tuzungumzie kuhusu Nairobi United, na bila shaka tutakuwa na mchezo mzuri kesho, na wale mashabiki tulionao hapo wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi tutapata ushindi inshallah.
Zaka.
Zaka, mimi nimejaribu kufanya research yangu, nimegundua watu wengi sana wanaichukulia Nairobi.